Mimi hapana kweli. Mimi hata mambo ya siasa, Senator Seki na Senator na Mheshimiwa Ngogoyo ndio wanafanya siasa. Mimi ni mzee wa kanisa, mtu mwenye hajui maneno ya siasa. In fact hata hiyo mambo yote wamesema mimi nimeisikia tu saa hii na nimefurahia sana. So kiongozi wetu Canon Lawi ambaye ametuhost hapa vizuri sana, pamoja na minister ambaye ametupatia injili nzuri sana, Archdeacon William, pamoja na Reverend Caro na wote ambao wanatuongoza kwa kanisa, Your Excellency the Deputy President na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka niwaombe msamaha kwa sababu kanisa walienda haraka sana. Sisi tumechukua muda mwingi kidogo, so mtusamehe sana. Ni vile wakati mwingine maneno inakuja hapa, inaenda pale, inashika huko, inateremka huku, ikienda huku, ikifika huko, maneno inaharibika. So nataka nishukuru sana Canon kwa kutukaribisha hapa. Na vile mimi nimekuambia Archdeacon, mimi ni mtu ya kanisa. Kazi yangu ni kusikiza maneno vile inaendelea. So mimi nimekaa pale, hata sitaki mtu aniongeleshe, nikisikiza. So nimesikiza mahubiri yako sawa sawa. Iko maneno mingi umesema na imeniguza na nimefurahi. Lakini iko moja nimesikiza na hiyo imeniingia vizuri. Umesema wewe Archdeacon William umekuwa ukiomba tangia Januari. Na umesema utaomba kuanzia Januari mpaka August ya 2027. Nyinyi mlisikia hivyo? Sasa mimi nikajiuliza, kama tungekuwa na kiongozi mzuri, kweli ungekuwa unaomba tutafute kiongozi mwingine? Kwa hivyo hata mimi nimejua vile unaomba, so ni sawa sawa tu, endelea kuomba hivyo. Hiyo maombi yako hata mimi ninaomba kama wewe, sawa. Sasa twende sawa sawa. Na ukasema tutainuliwa na maisha yetu itakuwa sawa sawa. In fact hata iko moja niliandika ndio nisisahau, ambayo wewe mwenyewe ulihubiri. Hiyo ni mimi niliandika nisisahau. Uliyesema hatima yangu naifikia, maadui hawatanifikia. Vile umeambiwa na Senator Seki, sisi hatuna maadui wengi. Adui tuko naye hapana wengi, adui yetu ni mmoja. Na ukatuambia Canon, wakati ulituita hapa watu ambao walizaliwa kuanzia Januari, Februari na March. Mimi niko kwa hiyo group. Mimi nilizaliwa 14th of February, Valentine's. Hasa wakatuambia hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Hata William Ruto, hata nani, hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Kwa sababu tunaambiwa ati watu wengine wanasema hii watu tumewatafutia kesi imekosekana. Tumewatoa kwa kamati imekosekana. Tumewasumbua imeshindikana. Ile njia tunaweza wafanyia ni kuwadhulumu. So umetuambia kwanza, umesema na nimesikiza mzuri sana, mimi nimefikisha mwaka 34. Umesema ni lazima nifikishe miaka mingi. Na miaka mingi nafikiria ni 90 kwenda huko mbele. So mtu mwenye anataka kukatiza huyo anaenda kando na vile wewe umetuhubiria. Nikielekea kumalizia kwa sababu sitaki niseme maneno mengi. Tena kwa hii kanisa yenu nimefurahi sana. Unajua mimi nimezoea, mimi natoka kaunti ya Nyandarua, mimi naitwa Senator Methu. Mimi nimezoea kanisa za Nyandarua. Huko kanisa ya Nyandarua tunaimba Kigosho. Hapa kwenu mnazungusha Kiingereza, mimi ninafuata tu hapo kwa screen, mimi sielewi hiyo nyimbo za Kiingereza huko hatuimbi huko kwetu. Lakini kitu mzuri yenye imenifurahisha hii kanisa yenu. Kuanzia huko kwa gate, Asha anakukaribisha. Ukikuja hapa, Asha anakukaribisha. Ukifika hapa, Asha anakuonyesha mahali ya kukaa. Iko kanisa nyingine nimepita huko Roysambu. Ukifika kwa gate, askari wamejaa, askari 40. Na wewe unaenda huko kutafuta Mungu, ukifika kwa gate askari 40. Sasa hapo ndani Canon, kanisa kama hii yako ambako uko na bishop mwenye anahubiri anataka kupeleka watu mbinguni, vijana wameingia ndani 38, bado wapelekwe mbinguni, wamepelekwa kwa jela. Sasa hata mimi hata kama sijaokoka sana, mimi si mzee huko nyuma na si hapa mbele, ni hapa katikati. Mimi nasikia mtu hata akikosea kila mtu anataka kutoroka, akimbilia mahali ya kukimbilia, anakimbilia kanisani. Sasa ukikimbilia kanisani unawekwa pingu. Ni mzuri sana hii kanisa yenu, sijaona askari hapa na nimefurahia sana. Na muendelee hivyo hata ile Sunday nyingine. Lakini unajua mtu akitafuta marafiki wabaya anakuwa kama yeye. Kwa sababu ile Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Hiyo Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Lakini walitafuta rafiki mbaya hii Sunday, sasa wamekuwa na maaskari. Na wakiendelea hata penye amesoma leo tena ile Sunday nyingine askari watakuja. Hata nyinyi mkikaribisha hapa rafiki mbaya, ile Sunday nyingine askari watakuwa wamepanga barabara pale, kwa sababu marafiki wabaya, ukitafuta marafiki wabaya mambo inakuharibikia. So sisi hatutaki tu sema maneno mengi. Hiyo maneno yote umesema Ngogoyo ni sawa sawa. Wewe kwanza umeweka kamati mzuri sana, hiyo ni ya kupeperusha maneno. Ni sawa tu, hakuna. Wewe jikaze tu upeperushe maneno ufikishe huko. Hata Mheshimiwa Jane Kihara nimeona umewekewa ya kutupikia huko bunge. Ni sawa sawa tu, hakikisha unaangalia chumvi vizuri na tuko safe kwa sababu hapo tunaweza maneno inaweza tuharibikia. Lakini mjikaze tuendelee kusema maneno yetu ya vile tutapeleka Kenya yetu mbele. Mimi nataka niseme jambo moja la mwisho.
Siku ile kulikuwa na maneno ya cooperation pale on Thursday, last week kama sijui ni Friday, mimi hata sikuelewa vizuri. Ilikuwa either Alhamisi ama Jumatano ama sijui ni Friday. Ilikuwa moja ya hizo masiku. Mheshimiwa Rais alisimama akasema, leo hii tumefikisha mwisho siasa ya ukabila. Sasa mimi nikajiuliza, Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa rais miaka 2.5. Katikati ya tamu yako ndio unataka kumaliza siasa ya ukabila. Mbona ulikuwa unaendesha siasa ya ukabila tangia ulipoingia kwa kiti? Mbona ungeachisha hiyo siasa wakati uliingia kwa kiti na uliingia 2022? Kwa nini miaka 2.5 umekuwa ukifanya siasa ya ukabila? Mimi naona Mheshimiwa William Ruto anaumwa na kichwa, anajifunga bandage kwa mguu. Yaani ile ugonjwa amegonjeka, badala ya kunywa ile dawa, anakunywa ile dawa ya ile ugonjwa hajagonjeka. Your Excellency the President, you are trying to treat diarrhea by sewing the exit. Na haitawezekana. So, ni vizuri sasa maneno yote iwe sawa sawa, na unajua kitu mzuri naye ni mambo yake ya kukumbuka maneno vile anapanga mambo yake. Akikuja hapa kuahidi hivyo Ngogoyo, hata kama mimi sikuwa najua vile alikuwa anawaambia watu ya hapa Kajiado, siku nyingi mmekuwa na shida ya maji. Mimi nikiingia niwe rais wa hapa hapa Kajiado, hapa Kitengela, hakuna siku nyingine maji itakuwa iko na shida hapa. Hata nimepita hapa nikasikia sewage ilikuwa inanuka. Nikikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nikiwa rais hapa kunaweza kunuka sewage hapa Kitengela? Sasa huko ameenda huko Northeastern, amepanga watu huko wa barabara, anawaambia barabara itaanza hapa Mandera, iteremke gari, iende Koturo, iende Samatar, ifike Modogashe, iende Wajir. Ikifika Wajir ifike Nairobi. Sasa hata na yeye tutamfanyia kama vile anatufanyia. Hata sisi ni watu kama yeye. Si yeye anatuambia maneno ya barabara. Hata na sisi tutampangia yake. Vile ametupangia ya kutudanganya, na sisi tutampangia yake ya ukweli. Barabara itaanzia State House, iteremke Limuru, iende Kinungi, iteremke Naivasha, ifike Gilgil, tuteremke Kikopey, tufike Nakuru, tuende Salgaa, tupande Eldoret, tumufikishe kwao Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Yes, ni sawa sawa tu. Yeye akitupangia barabara yake na sisi tumpangie barabara yetu, na sawa sawa yeye ajielekee kwa hiyo njia yake, na ili maneno yote iwe sawa sawa. Si namna hiyo? So sitaki niseme kuzidi hapo. Kanisa unasikia mimi vile nimekwambia Canon, mimi hapana jua maneno ya siasa. Mimi ni mtu ya kanisa tu. So ndio maana mimi maneno ya siasa nimeachia kina Ngogoyo na hao wafanye. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo, mnisaidie kwa heshima kubwa tusimame tumkaribishe Mheshimiwa Rigathi.
Asante, tafadhali tuketi.